Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Ambayo tumefanya kazi kubwa na tunaendelea kufanya kazi kubwa ya kuendeleza juhudi mbalimbali kuanzia vilabu, mtu mmoja mmoja mpaka shirikisho la soka hapa nchini TFF. Alizungumza hapa Ahmed mwanzoni, wachezaji wakubwa wanakuja hapa nchini kucheza kwenye timu tofauti tofauti ni kwa sababu ya Azam Media inawamulika. Kwa wale ambao hauna taarifa ni kwamba Azam TV kile kingamuzi ukikinunua hapa Mbagala, ukisafiri nacho kwenda nchi nyingine yoyote barani Afrika, unawasha na kuangalia matangazo kama yanavyoendelea popote barani Afrika. Kwa hivyo sio jambo la ajabu kuona wachezaji wakubwa kutoka maeneo mengine barani Afrika wanakuja kucheza mpira hapa nchini kwetu. Hizi ni juhudi za Azam TV kuendeleza soka letu. Sasa tunasema Simba sisi tunaendelea kuidhamini, tunaona fahari sana, tunatoa pongezi kwa mafanikio makubwa iliyoyapata ndani ya kipindi cha miaka 5 ya hivi karibuni, ambayo imechagiza jambo ambalo sioni likisemwa sana, sielewi hata kwa sababu gani, labda kwa kuwa mimi ni mwanahabari niwakumbushe wenzangu, Simba inastahili heshima.
Naam, naam, mikofi basi.
Timu hii inastahili heshima kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni klabu ya kwanza katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati kuweka rekodi ya kuwa bingwa wa kihistoria katika mashindano ya siku hizi yanaitwa Kagame Cup. Ubingwa wake imechukua na haujafikiwa mara 6.
Hatari.
Inafungana na klabu nyingine moja hivi. Na la pili ambalo ni kubwa zaidi, wamecheza mpaka hatua ya robo fainali katika kipindi cha miaka hii 5 hapa, kiasi kwamba imeongeza zile tunaita points ama alama ambazo zimechangia nchi hii kubwa ya Afrika Mashariki Tanzania kupeleka vilabu vyake vinne, viwili Confederation Cup
Oyo.
na viwili kwenye Champions League. Huu ni mchango mkubwa kwenye taifa hili. Tunaposema Tanzania imeingia kwenye zile timu 12 bora ama nchi 12 bora barani Afrika, hili jambo lina mchango na klabu ya Simba. Kwa mafanikio haya, mwaka huu tena timu zinakwenda 4. Kuna Simba, Kuna Yanga, Geita Gold pamoja na Azam FC. Kuna mashabiki chini chini wanasema wasiende kututia aibu.
Tumewazoea wao kwa kukata network.
Tunachotaka kusema ni kwamba juhudi hizi ziungwe mkono, sio tu na mashabiki wa Simba, lakini na vilabu vingine. Unapopata nafasi basi tuitumie, nchi yetu inakwenda kunufaika zaidi. Kwa hivyo sisi wa Azam Media tunaendelea kuona fahari kubwa sana kuwa sehemu ya mafanikio haya makubwa, na ndio sababu huoni ajabu Azam TV ipo na klabu ya Simba kule Ismailia na vilabu vingine kule walikuweka kambi zao. Sisi ni wa kila mmoja, sisi ni kama wazazi, tupo kwa kila mtu. Lakini leo nimesimama hapa kwa ajili ya Simba niseme tunaona fahari kubwa sana kuwa sehemu ya mafanikio haya ya klabu kubwa na klabu mashuhuri.
Atarudi moja moja Wewe weka DJ, DJ unanibia. Weka.
Za nyama bila pasi biriani ndo yake mnyama, mbona humwaga pinzani mtakoma, bodi ya ligi msubili lawama tu, yani lawama eti wanate hao wanate wanate hao wanate eti wanate hao wanate yani wanate hao wanate. Kubaliana na nyinyi wanangu.
E bwana, atakuwepo tarehe 8. Nunua tiketi yako pale 5,000. Njoo tukutane kwa Mkapa Lupaso tarehe 8. Uje umwangalie mnyama, njoo umwangalie Papa.